Kwingineko ni kwa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameahidi kuimarisha sekta ya afya ya sehemu hiyo katika muda wa siku 100 zijazo. Wavinya ambaye tayari ameanza kutekeleza majukumu yake ameapa kuboresha sekta hiyo. Haya yanajiri huku magavana wakianza harakati za kutekeleza ahadi zao za uchaguzi.
Ziara ya ghafla kwenye taasisi hiyo kuu ya afya kwenye kaunti hiyo ilibaini changamoto nyingi zinazokumba hospitali ya Machakos Level 5, huku gavana wa Machakos akiahidi kuboresha sekta ya afya katika eneo hilo.
The biggest problem here is medication, just supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine in all our hospitals. And then from there, we will have immediate, short and long-term plans for all our hospitals to make sure that we move in the right direction.
Wavinya pia aliagiza kuzinduliwa kwa mfumo wa kidijitali kuhifadhi rekodi za wagonjwa ili waweze kuhudumiwa ipasavyo.
We have some machines, maybe just one or two machines that are not working, and we are going to ensure that the two machines work. But what is important is to have medicine in the hospitals, not only this level 5, but all the other hospitals, to ensure that our people are well taken care of.
Mwenzake wa kaunti ya Turkana alisema serikali yake itatenga fedha za kuimarisha sekta ya afya katika sehemu hiyo.
I think this should be a thing of the past because we are going to provide the necessary measures. We have the money. We have the money to ensure serve this facility. There is only one ambulance that's operational, I think, in the county. We want to set a small budget that can make us buy more ambulances. And we are going also to repair those that have already been grounded.
Kwenye kaunti ya Kisii, utawala mpya wa sehemu hiyo ulilalamika kurundika kwa taka katika maeneo ya miji na kuahidi kushughulikia tatizo hilo saa chache baada ya kuapishwa. Akiongea katika mji wa Kembu huko Kisii ya Kati, naibu gavana Daktari Robert Monda alilalamikia mazingira ya kazi kwa wafanyabiashara wadogo kutokana na mrundiko wa taka. Naibu huyo wa gavana alitangaza mipango ya kudumisha usafi kwenye kaunti hiyo.
We want to acquire machines that will be processing this waste. We sort the waste. For those that do not decompose, we put them aside, treat them differently. We recycle the plastics because there are recyclers who are looking for plastics. So we shall have people to sort out the waste.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata alisema kaunti hiyo itakuwa ikinunua dawa kutoka halmashauri ya usambazaji dawa nchini KEMSA pekee. Akiongea wakati wa ziara yake ya kwanza katika makao makuu ya kaunti hiyo, Kang'ata alisema hatua hiyo itachangia pakubwa katika kukabili ufisadi.
Had a huge debt owing to KEMSA of about almost 35 million. And on that reason, our accounts were frozen. But we had an engagement with the chief officer of KEMSA. She agreed to unfreeze our accounts. By doing that, we shall be eliminating cartels.
Gavana huyo pia aliapa kutoa kipaumbele kwa mradi wa msaada wa masomo unaofahamika kwa jina ya Nyota Zetu ili kuhakikisha masomo ya wanaonufaika hayatatizwi. Khalid Abdullahi, Darubini.